Dar Live Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Mmoja kati ya vitu ambavyo Tiffah ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimpenda sana Nillan kama vile ambavyo amekuwa akimpenda siku zote, na Nillan ni mmoja kati ya watoto ambao kusema za ukweli amekuwa akionekana as a prince, na ye mwenyewe pia ameweza kuseviwa Prince Nillan katika Instagram yake, lakini pia huu mwingine akiseviwa Princess Tiffah. So unaweza kuona ni jinsi gani watoto hawa hapa wamekuwa na nyota kali sana, lakini pia ni mmoja kati ya kila mmoja amekuwa akimheshimu mwenzake. So Tiffah tunaona kabisa ni mkubwa, lakini amekuwa akitoa shout out sana, lakini pia amekuwa akionekana kumrespect bro wake, ambapo tuliona kabisa aliweza kuachia clip ambayo ikimuonyesha Tiffah lakini pia na Nillan wakionekana kama vile kufurahi kukaa pamoja, na hiyo ndo maisha yenyewe yalivyo kati ya watoto. Jinsi tu watoto wanapokuwa wakipendana sana, basi mtu yote lazima angeweza kuona raha. So bwana Tiffah aliweza kuandika katika Instagram yake baada ya kuposti viclipu hivyo hapo na kuweza kusema kwamba with my blue boy Prince Nillan. So Prince Nillan kwa sasa hivi amekuwa akiitwa blue boy. The meaning ni kwamba ana kila kitu cha kiume, ambapo Tiffah kitu hiki hapa unaweza kuona ni kitu tofauti kabisa, na kama vile anampitia kaka yake ambayo amekuwa na tabia za ugei. So Tiffah ni mmoja kati ya watu ambao unapozungumzia with my blue boy means that kwamba Nillan ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na gentleman, lakini wamekuwa hawana vitu vya kike kike, na hapa Tiffah unaona kabisa ni kama vile amefungukia swala hilo hapo. So unaweza kuona kabisa Tiffah ni mwanamke wa aina gani, lakini pia ni mtoto wa aina gani. Angeweza kuchambua kila kitu ambacho kingeweza kutokea katika familia yake na angeweza kuongea chochote kile kitu, kwa sababu Tiffah ndivyo yuko hivyo hapo. Lakini pia Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wanaonekana ni wana umri mdogo, lakini pia wakiwa na akili za kikubwa sana, na kitu hicho hapo sometimes pia Tiffah huweza kumponza, kwa sababu Tiffah kama Tiffah yeye amekuwa akijihusisha sana na mambo yake, lakini pia amekuwa mmoja kati ya watoto ambao ni charming, lakini pia ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakichambua sana vitu kwa kina, na mtu yoyote ule basi angeweza kumjua Tiffah, basi angeweza kumuona ni mmoja kati ya watoto ambao ameweza kuwa na mambo ya kikubwa. So unaweza kuona anaposema with my blue boy, unaona kabisa kabisa anamaanisha Nillan ni very very gentleman, lakini pia watu wengi wakipelekea kule kule kwamba inawezekana kabisa hapa akawa na mkashifu kutokana na vile ambavyo aliweza kufanya kaka yake Raphael, na kitu hicho hapo basi kingeweza pia kumfunza Raphael na ajue kabisa kwamba yeye ana dogo zake ambao amekuwa akijifunza kutoka kwake na wangeweza kufata nyendo zake. Kwa hiyo Raphael kipindi kingine asingeweza kufanya upumbavu kama ambao ameweza kuufanya. Kitendo cha kujiita we ni girl, ni gay, basi ni kitu kibaya sana, kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja asingeweza kukusupport wala kila mmoja asingekuweza kukuelewa kutokana na situation ambayo ungeweza kuifanya. So bwana Tiffah ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana kaka yake ambaye ni Nillan, na kitu hicho hapo kimekuwa kikijionyesha wazi kabisa na kila mmoja amekuwa akiliona dhahiri, na hii yote ni kwa sababu tu vile ambavyo watoto hawa hapa wameweza kukua pamoja, lakini pia mazingira ambayo wameweza kulelewa, basi ingekuwa ngumu sana kwa watoto hawa hapa kuweza kuwa tofauti, bali kila mmoja akionekana akimrespect mwenzake, lakini pia kila mmoja akionekana kwamba anampenda mwenzake in one way or another. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana ambacho Zari the Boss Lady lazima ajivunie kuwa na watoto kama wale pale, kwa sababu watoto wale pale bwana ni moja kati ya watoto ambao wako very very special, lakini pia wako very very funny. Unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo watoto hawa hapa wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana wako very very systematic, lakini pia ni moja kati ya watoto ambao wanaonekana wako very very humble. So unaona bwana, vipaji vya watoto wa Zari the Boss Lady vimekuwa vikionekana sana waziwazi, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimgea heshima kubwa sana Zari the Boss Lady na kuonekana ni mmoja kati ya wamama ambao wamekuwa wakitunza sana watoto wao vyema, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa Zari na Nillan basi ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuwa the best kid.
Muda wote, kwa sababu kila kitu ambacho amekuwa akikifanya ni kitu ambacho ni positive, lakini pia ni vitu ambavyo kila mmoja angependezewa kuangalia na kila mmoja angeweza kufurahia kwa kila kitu ambacho ameweza kukifanya Nillan na Tiffah. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana ambacho ni cha kuzingatiwa, lakini pia ni cha kuweza kupendwa kwa kila mtu, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Nillan na Prince Tiffah amekuwa wakifanya mambo yao, lakini pia amekuwa wakiwa karibu, lakini pia wakiwa ni moja kati ya watoto ambao wana baba mmoja lakini pia na mama mmoja ambaye wote wakiwa hai, ikiwa mmoja ni Diamond Platnumz na mwingine ikiwa ni Zari the Boss Lady. So tumeona kabisa Wema ni mmoja kati ya watu ambao wameendelea sana kuweza kuatakiwa na watu tofauti tofauti, ikiwa pia Elizabeth Michael ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufanya kitu kikubwa, lakini pia wameweza kuzidi kumshambulia Wema, kitu ambacho kusema za ukweli ni kitu kibaya, ni sio kitu kizuri sana. Lakini pia watu wengi wakijiuliza why Wema aliweza kusema mambo yale pale katika interview katika Cook with Wema Sepetu. So kitu hicho hapo ndo kiliweza kusababisha yote hayo, na Lulu ndipo alipoanza kuwachamba wote, kuanzia mama mkwe, kuanzia Wema, kuanzia kila mtu ambaye aliweza kutakiwa kuchambwa, Elizabeth Michael aliweza kuwachamba. Na hii situation bwana huweza kutokeaga tu kwa sababu tunajua binadamu wanakuaga na mambo mengi sana, so sometimes kila kitu inabidi tu kifahamike hivyo, na kingeweza kutokea kwa bahati mbaya au kwa situation yoyote, lakini ndio hivyo lishatokea. So kama kuna hatua nyingine zinaweza kufuatwa watu hawa hapa kusameheana na kila kitu kikaendelea, basi wangefanya hivyo, ingekuwa bora sana. So tumeona Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wameweza kumunfollow Zari the Boss Lady, ambapo kila mmoja aliweza kushtushwa, lakini pia kitu ambacho kipo ni baada ya vile ambavyo Diamond bado ameendelea kumfollow Raphael Jr, kwa sababu ni kama vile huyu angetakiwa mtu wa kwanza kabisa kuwa unfollowed. Kama mtoto huyu hapa angeweza kusababisha chochote kile kiweze kutokea kati ya mahusiano ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, lakini all in all inaonekana kabisa hakuna kitu chochote ambacho kiliweza kusababisha kwa upande wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz kutokana na ile tukio ambalo aliweza kulifanya Raphael. So bana, hapo unaweza kuona kabisa akaunti hiyo hapo ina followers 43.2K, ikimaanisha 43,200. Lakini pia Diamond Platnumz ikionekana ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufollow akaunti hiyo hapo. So unaweza ukaona mapenzi makubwa ambayo yapo kati ya mtoto wa Zari the Boss Lady Raphael, lakini pia na Diamond Platnumz. Bwana mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukusanukia? So unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kile ambacho unahisi kabisa kipo sawa, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.